NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Ni eneo la bandari na wote tunajua kwamba hii bandari hapa inatumika kwa ajili ya kupokea mizigo na kusafirisha kwenye nchi mbalimbali za jirani za Kongo, Zambia, Malawi, mpaka Zimbabwe, DRC. Kwa ni eneo ambalo ni nyeti sana kiuchumi kwa nchi yetu ya Tanzania. Na maeneo haya ni maeneo ambayo sisi kama serikali tunajaribu kuyachukulia umuhimu mkubwa, hasa inapokuja swala zima la usalama wa mahali hapa na mabomba ambayo yanatoa mafuta kwenye meli kupitisha kwenda kwenye hizo depots. Ni lazima yawe ni mabomba ambayo yana ubora unaotakiwa kuhakikisha kwamba mahali hapa panakuwa salama kiuchumi, lakini vile vile hata kijamii, lakini na kiusalama kwa upande wa wafanyakazi na mali zilizoko mahali hapa. Kwa hiyo tunapopata janga kama hili kwenye eneo hili ambalo lipo karibu kabisa na bandari, ambapo bomba la mafuta lilikuwa limepasuka na mafuta mengi yaliweza kutoka mahali hapa, na sehemu kubwa ya hayo mafuta yameingia baharini. Huko baharini yameweza kuathiri viumbe hai wengi tu, lakini kubwa zaidi ni huo uhatarishi ambao unaweza ukatokea tukiendelea kuacha uzembe wa haya mabomba ambayo kuna njia na teknolojia za kuhakikisha kwamba mabomba yetu yako salama hazitumiki. Kitaalamu haya mabomba ambayo yanabeba mafuta yanaweza yakatestiwa, yakaweza kapimwa ubora wake, kwamba je, yana ubora gani ili yasiweze kuvujisha. Kuna mbinu kama za pigging, ambazo zinaonyesha kabisa kwamba hili bomba mahali fulani pana weakness, pana udhaifu. Hizo teknolojia zipo zinazoonyesha kwamba hili bomba bwana, unene mahali fulani inaelekea umepungua, zipo. Lakini sasa kwa sababu ambazo sehemu kubwa ya wadau na wawekezaji hawawezi kufanya na kutumia hizo mbinu, inawezekana ni katika kupunguza matumizi. Na unapopunguza matumizi kwa upande wa kampuni binafsi kwenye haya mabomba, unaleta uhatarishi kwenye bandari ambayo sisi tunaichukulia kama ni nyeti na uti wa mgongo kwa upande wa taifa. Kwa hiyo maeneo kama haya yanapopasuka mabomba hatuwezi kuyachukulia kirahisi rahisi. Ni lazima tuchukue hatua kali za kuhakikisha kwamba matukio kama haya hayatokei, kwa kuhakikisha kwamba wale ambao ni wadau mabomba haya wanayakarabati, ikiwezekana pale ambapo yamekuwa ni mabovu sana, basi waweze kuweka mabomba mapya, bandari yetu iendelee kuwa salama. Sasa hawa Gulf Bulk Petroleum ni kampuni ambayo ina bomba lililopasuka mahali hapa, na kwa uzembe ambao umetokea hatuwezi tukawaacha bila kuwaadhibu kama baraza. Tumefanya hivi kwa wengine, wamerekebisha mabomba yao, na tulikusha toa hata agizo na angalizo huko nyuma kwamba wote wenye mabomba ambayo wanayaona ni ya zamani wayafanyie ukarabati. Zaidi ya mwaka tumetoa angalizo hilo. Sasa linapotokea hili, ina maana kwamba kuna watu ambao bado hawajaweza kuchukua hatua. Kwa hiyo kwa muktadha huo, GBP tunawaadhibu kwa kuwatoza milioni 400. Na hizo milioni 400 ni adhabu kwa uzembe waliosababisha. Tunataka hizo faini walipe ndani ya usiku 14. Kinyume cha hapo tutachukua hatua kali, ikiwa ni pamoja na kulifunga hilo bomba. Lakini nichukue angalizo kwa wengine wote ambao wana mabomba yanayotoka kwenye bahari. Tulikwisha toa angalizo zaidi ya mwaka mmoja. Karabatini mabomba yenu. Usipokarabati mabomba hayo unaleta athari na uhatarishi kwenye bandari yetu hii. Wote tunajua mafuta yanalipuka. Bahati nzuri tu kwamba kulikuwa na zimamoto ambao walichukua hatua za dharura, na napenda niwapongeze watu wa zimamoto kwa upande wa bandari kwa kazi nzuri ambao wamefanya. Lakini jambo kama hili hatuwezi tukaliacha likapita bila kuchukua hatua, kwa sababu ni hatari kwa usalama na kwa uchumi wa nchi yetu Na kwa bandari yetu ambayo hapa sasa hivi wote tunajua inatuletea uchumi unaotufanya tujenge mashule, unaotufanya tuweze kulipa mishahara kama serikali, unaotufanya tuweze kujenga miundombinu kama ya reli, miundombinu ya mabwawa ya umeme zinatoka hapa. Sasa kwa jinsi hiyo GGBP tunawataka haraka sana wafuate sheria na ndani ya siku 14 walipe hiyo faini na tuone juhudi zikiendelea za kukarabati miundombinu yao.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.